Manabii?
Si mbaya kuingia Uislamu, mtanikaribisha tu, niko karibu.
Sasa karibu sana basi. Basi kwa Muislamu wewe hakuhitaji wewe kukuingiza kwenye maji ama hakuhitaji wewe kupeleka katika maeneo mengine. Hebu shikie kwanza kidogo. Nina Qur'an hapo, shie kuna Qur'an. The last revelation, yani ufunuo wa mwisho. Hii Qur'an nasema hivi katika Qur'an sura ya pili aya 138, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba, basi na nyinyi kuweni Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye amepamba watu kwa Waislamu, na angependa na wale ambao kwamba hawajakuwa Waislamu wafanye nini? Wawe Waislamu.
Wewe Waislamu,
Na wewe madamu umesema huna shida, umekubali, kwa hivyo uko tayari kuungana na Uislamu.
Niko tayari,
Sasa basi, kama wewe uko tayari kuwa Muislamu, utarudia maneno machache nyuma yangu ili kukubali wewe kuwa Muislamu, sawa? Sawa ndugu yangu, eh?
lakini si sahihi, si sahihi.
Si sahihi, lakini uko tayari.
Niko tayari.
Karibu sana ndugu yangu. Umekuwa unaona pingamizi yoyote, ni kwamba wewe umekubali. Je, kabla hatujakwenda mbele, una swali yoyote pengine kuuliza Waislamu?
Sina swali, nimeridhika.
Umeridhika? Asante sana. Basi ndugu yangu, karibu sana. Huyu ndugu yangu uliniambia unaitwa nani?
Naitwa David Onsaro Boko.
Huyu ndugu Onsaro Boko ambaye kwamba ni mmoja katika Wakristo, lakini amekubali Uislamu, lakini anasema si sasa. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema la ikra fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika Uislamu ama katika dini. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu yangu, karibu sana.
Nimeshukuru.
Asante. Basi tukiwa haya.